First time.
Okay. Father, in the name of Jesus, navuta unabii sasa. Amen. Naanzia kwako. Sawa sawa?
Amen.
Toka hapo njoo hapa. Watch. I'm going to prophesy like never before. Mama, simama, simama, njoo. Umetoka mbali. Simama. Simama hapo hapo, usije huko, hapo hapo. Hapo hapo. Unajua kusoma na kuandika?
Najua, najua.
Eh? Okay. Tazara. Tazara. Unaijua hii?
Tazara naifahamu.
Kama nini?
Nilikuwa nafanya kazi Tazara.
Can I prophesy? Mwaka 2007. Mwaka 2007 na mwaka 91. Mwaka 91. Mwaka 91 ulikuwa wapi? Tarehe 17. Okay, let us sema mwaka 91 ulikuwa wapi?
Nilikuwa Dar es Salaam.
Ulikuwa Dar es Salaam, Tazara.
Ndiyo.
Kama una noti vizuri kumbukumbu ya maisha ya kwako, mwaka 91 mwezi wa 11 system ya maisha yako ilianza kubadilika pale.
Ni sawa baba.
Na ilikuwa haibadiliki kwenda juu, ilianza kubadilika kwenda chini. Kwanza unajua hata watu wanakushangaa kwa nini umestafia Tazara. Mpaka watu kuna leo hawaamini kwamba wewe bado upo hai Tazara. Maana kila aina ya uchawi sasa hivi una fight, unacho fight wewe sasa hivi una fight kwa sababu kuna mdada mmoja jina lake silitaji, kwa sababu bado yupo kazini. Huyo alienda sehemu fulani maeneo ya Ifakara. Kulikuwa kuna mtu mmoja native doctor, witch doctor ambaye yupo kule, alimpatia maji ambayo yapo kwenye matawi ya miti makubwa makubwa kama vile matawi ya magimbi, yale madogo ya magimbi. Then akampatia yale maji, akamwambia aje akuchanganyie kwenye maji ya kunywa. Sasa akatoka hapo, aliyempeleka alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja imekufa, I don't know kama ipo sasa, inaitwa Dahako. Unaijua Dahako? Unaifahamu?
Naifahamu, naifahamu.
Unaifahamu? Okay. Sasa, ipo sasa?
Eh?
Dahako iko?
Ah, imepotea.
Imepotea. Okay. Aliyempeleka anafanya kazi. Huyo naye, kwa nini nimezungumza Dahako? Kwa sababu bado huyo mtu aliyefanya hiyo kazi ya kumpeleka huyo msichana aje avuruge maisha ya kwako. Na alivuruga vipi? Alipewa yale maji ya kwenye matawi, kwa sababu kuna mtu mmoja anauza maji ya kutoka Mo, alafu mwisho ai. Kwa hiyo utaunganisha. Anauza maji ya Mo ila mwisho ni ai. Ila anaanzia na Mo. Kama ni Moi, Mungu akubariki. So anauza yale maji. Akaja yale maji akakuchanganyia. Akakuchanganyia na ilikuwa ni maji ya kunywa kwenye chupa, umeenda dakika 2 toilet, then akaja piu, akaingiza. Akachukua. Wakati unakunywa maji, unakunywa maji kama ni maji ya kawaida. Unakuwa ni maji ya kawaida. Alifanya hivyo kwa siku 7. Anachanganya na maji, unakunywa maji nyingine kwenye soup, maji, kwa sababu ulikuwa ukienda kama ofisini kwako kulikuwa kuna canteen somewhere.
Sawa sawa.
Eh?
Sawa sawa.
Kulikuwa kuna canteen somewhere. Ambao alikuwa anaweka ya maji, huyu anakula, hana shida. Na ulikuwa very right, very right, very right, very right. Nini alikuwa na fight kukuondoa kwenye nafasi.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Alikuwa na fight kukuondoa kwenye nafasi. Amepigana mara ya kwanza, amepigana mara ya pili, amepigana mara ya tatu, mpaka una staff. Sasa kilichotokea baada ya kustaff, kilichotokea baada ya kustaff, kwa sababu bado kabla hujastaff, roho ile ambayo umeshainywa ndani, ukaanza conflict na watu wa muhimu, Yaani watu wa muhimu kwenye maisha ya kwako ukaanza zinaingia ugomvi wa ndani ya roho ya mtu.
Ni kweli.
Yaani ghafla tu mtu anakata mawasiliano. Ghafla huyu anakata mawasiliano. Ghafla anakata mawasiliano. Ghafla anakata mawasiliano.
Ni kweli.
Yule anakata mawasiliano. Huyu anakata mawasiliano. Yule anakata mawasiliano. Yule anakata mawasiliano. Mpaka ilipofika ukasema what is going on?
Sawa sawa. Sawa sawa.
And ilipofika mwaka 2004 ulikuwa wapi? 2004.
Nilikuwa bado niko Dar es Salaam.
Ulikuwa bado upo Dar es Salaam.
Ndio.
Okay. Mwaka 2004, mwaka 2004 yule aliyekuwa ametengeneza hizi dawa, alikuwa ametengeneza hizi dawa ili aweze kufanikiwa vizuri kwenye dawa zake, bado yuko na ananitazama kutokea Ifakara. Mimi ndio Prophet Frank. Nikituma ili kombola hukai nyumbani kwako, lazima alikurushe. Na sasa hivi yeyote anayecheza na maisha kwako lazima aote busha kubwa kutoka juu mpaka chini. Okay, sasa huyu mganga bado yupo Ifakara. Na anachokifanya sasa hivi, kwa sababu umeshakunywa maji yake mengi kwenye mwili wa kwako, yamekaa kwenye ziwa moja hili hapa, ziwa hili.
Amen.
Weka mic kwenye hili ziwa moja.
Amen.
Hili ziwa sasa limekuwa kama lina maumivu.
Sana. Sana.
Mwanamke au mwanaume, ukiachwa na mume wako bado kijana, usipate stress, utaolewa kesho. Ila ukizeeka, ukiachwa, inabidi ubembeleze, sababu old fashion never come twice. Sasa mama, ili ziwa ni center ya mwili huu mwingine wote kupata shida. Yaani haumwi kingine chochote kwenye mwili wako, japokuwa maumivu yanaweza katapakaa kwenye mwili mzima.
Ndio. Ndio.
Haumwi kitu kingine chochote. Haumwi sijui miguu, sijui kiuno, sijui banana, sijui kitu gani. Hakuna center ya kwako. The moment utakapokuwa nagusa mkono huu kwenye ziwa lako, na ndiyo kila unachokijua kinachokaa kwenye mwili wako vyote vitakuwa vimekaa nje. Na Mungu anakwenda kukurudisha kwenye nafasi ya kwako.
Amina.
Saa hizi utakwenda kuishi kama mtu.
Amina. Amina.
Okay. Kuna mtu mmoja nikiseme?
Sema. Sema.
Okay. Mimi napenda watu ambao wapo huru najiachia. Okay.
Sema baba tupone.
Kuna mtu mmoja alikuwa anamtaka mume wako. Ni wrong time.
Ndio.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5. Maana ni miaka 15 iliyopita.
Ndio.
Huyu mtu alikuwa anamtaka mume wako, naye akaenda kwa mganga. Sasa mganga alienda, huyu mtu ni sehemu moja, sio mbali. Ni pua na mdomo. Na ni ve, akaenda. Alivyoenda akachanganya leo yachanganya ili aweze kuseparate maisha yako na maisha ya mume wako. Sasa niseme kitu kimoja kitakusaidia. Watu wengi tulionao leo ni kwa sababu waliishi vibaya nyuma. Na kwa kuwa uliishi vibaya nyuma, elewa kama haujaweka msingi mzuri yale maisha mabaya ya nyuma ambayo uliishi. Simaanishi kunywa pombe, simaanishi uzinzi au jambo lolote. Namaanisha kama roho ya ibilisi ilikuongoza nyuma kukuunganisha na spirit za kwake, usipokaa vizuri bado ile roho, mtu yoyote atakayetaka kudestroy maisha ya kwako atakuwa akiapia, akitokea tu ile roho inashika. Hata kama ana kapepo kamoja itakuyumbisha, hata kama na vipo viwili inakuyumbisha, hata kama na vipo vitatu. Ndicho ambacho kimetokea kwa huyu mama, kwa sababu tayari nyuma alikuwa yupo attacked na hizi roho. Kwa hiyo huyu mama alipokuja kuingia kwa ajili ya kumseparate kati yako wewe na mume wako, naye akaingilia kati.
Ndio.
Sasa huyu mama ni mbaya zaidi, kwa sababu huyu alipoona hawezi kukuseparate wewe na mume wako, akatuma dawa ambayo ilikuwa ni kama vile ya majani yaliyochanganywa na viungo vya mtu.
Kapuliza nyumbani kwako. Alivyopuliza nyumbani kwako, watoto wako wote wameinywa, wamevuta ile nini? Wamevuta ile hewa. Kwa hiyo watoto wako saizi ninavyozungumza na wewe saizi, ninavyozungumza na wewe muda huu, sio wao wanaoishi, ni hii vumbi aliyochanganya yule mama. Watoto wako wamelala wakavuta ile pumzi na mme wako na kila kitu. Walipovuta ile hewa, yule mama alikuja, alivyokuwa anakuja kupuliza, alisimama nje na mganga wa kienyeji. Kwa sababu nyumba yako ulikuwa unakaa zamani ilikuwa ni kama vile safe container, something like safe container. Na chum ilikuwa ukitoka mlango wako wewe unatembea kidogo unaenda mlango wa mtoto, then pale kama sitting room, then
Ndio. Ndio. Ndio.
Then na ilikuwa ina ufito kama chini, ufito wa chini ilikuwa ni kama black, something so black sana, lakini black.
Ndio. Ndio.
Then akaja akasimama nje akapuliza. Alipopuliza kila chumba kimoja alipita na puliza mpaka sitting room, mpaka sitting room. Na hiyo siku kama unakumbuka ni siku ambayo uliamka ukahisi kama kuna harufu ya damu kwenye ile nyumba. Yaani una smell harufu ya damu.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Then alipovuta yule mganga nje akawa anasema yale maneno, kwa sababu kumbuka huyu naye msema sasa hivi alikuwa anamtaka amuondoe mume wako nyumbani kwako. Kwa hiyo akaja kwa design kama hii, na hizi dawa alizichukulia Manzese, lakini baada ya kufanya aliyofanya akakimbilia Arusha.
Ni kweli, mpaka dakika hii mume wangu tumeachana muda mrefu.
Yuko wapi?
Yuko Arusha.
Yupo Arusha. Can I prophesy? I don't know if you're catching my point here. Sometime kuchukua future inayokuja mbele yako inahitaji strength ya focus yako. You need more hope than faith. Kwa sababu huwezi kuwa na faith ili kuwa na hope. You need hope faith first, then faith later. So akafanya hicho kazi. Sasa kilichotokea saizi watoto wako waliobaki nyumbani bado wana ile nini, ule zile vumbi za yale manani pamoja na viungo vya mtu. That's why you are alone and you are lonely. Alone and lonely.
Ndio. Ndio.
No one can support you and no one can call you and no one can say hi or this.
Hakuna. Hakuna. Hamna kabisa.
And do you know what? Do you know what? Ndio maana wanazungumza, mtu yoyote anapofanya makosa mbele yako, usikimbilie kwanza kumlaumu na usikimbilie kwanza kumhukumu. Why? Kwa sababu you never know spirit iliyo nyuma yake ni kubwa kiasi gani mpaka imefikia kuua utu. Kwa sababu katika vitu ambavyo Mungu aliviumba vina nguvu kubwa ni mwanadamu. Ukiona mwanadamu pepo limemu-overcome juu, elewa kuna kitu kilianza zamani sana. Ndicho ambacho kinatokea kwa huyu mama sasa. Huyu mama ni mtu wa kulia, hana furaha, ndio hivi kama alivyo na vitu vingine. Nikisema na mimi ni mzile, maana yake nammaliza. Na tumaini lake ni hapa. Na lazima nimuonyeshe na akaliona kwamba tumaini lake lipo hai.
Amina.
Mama, kuna hili neno hili hapa linaitwa bangi. Unajua bangi ni nini?
Nalifahamu.
Bangi ni nini?
Bangi ni kilevu kinachoharibu akili.
Kinachoharibu akili.
Ndiyo.
Mwanao wa kiume mmoja, una watoto wangapi?
Nina watoto wanne, mmoja amefariki.
Mmoja amefariki. Huyo nafahamu mpaka alipokufa ilikuwaje, nafahamu.
Ndiyo. Ni watatu.
Kwa hiyo una watoto watatu. Wa kiume ni wangapi?
Ndiyo. Ni wa mwisho.
Ni wa mwisho.
Ndiyo.
Unaona ile neno pale?
Naliona.
Unaona ile neno?
Naliona.
Lile neno nililoliandika pale ni roho ile alipovuta zile pumzi, ile bangi ya kipepo ikamwingia mwanao mpaka kwenye mapafu kote, mpaka kwenye uti wa mgongo. Ili pepo likianza kumpandisha atatafuta bangi kokote kule ziliko.
Ni kweli kabisa.
Nakwenda kuombea leo watoto wako, nitakavyokuwa nasema amen, watoto wako wote watakuwa wanarudi. Mwanao wa kike alipata boyfriend.
Ndiyo.
Ha?
Ndiyo.
Alipata boyfriend. Huyu boyfriend, mbali na kwamba mwanao alikuwa na hii spirit, lakini amemuongoza kwenye njia mbaya.
Ni kweli kabisa.
Kama ananiangalia kwenye TV saizi, you boyfriend, nakupatia siku mbili, ukiendelea na mtoto wa huyu mama na kuotesha,
Amina, amina, amina. Sawa sawa kabisa.
kwa sababu anamfundisha vitu ambavyo ni vibaya. Unajua ukiwa na mwanaume, angalia mwanaume ana akili zipi. Lakini kama mwanaume ni wa entertainment, yeye anawaza disco, majoka, yo yo, naruka kama pants, natembea kama nyoka. Ana akili gani? Ana akili gani? No, no. Tunazungumzia maisha yanayotokea mtaani. Tunazungumzia maisha yanayotokea mtaani. Na ndio ambayo inapelekea huyu mama, huyu mwanao, light mwanao angekuwa ni yule ambaye namuona kwenye picha hii ya kwanza, mwanao angefika mbali, because alikuwa very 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 high bright.
Mbali sana tena, sana sana sana. Ni kweli kabisa baba.
Alipokutana na hili likamfyageni lisambwambu,
Oh, ikawa ni shida. Nilishamkataza kabisa.
ulishamkataza
Nilimwambia kwamba mara ya kwanza nataka kuja kuleta mahari, hawakuja siku ile tumetayarisha kila kitu. Nikamwambia ni Mungu anakuepusha na huyu mtu, lakini wewe huelewi.
na hili taila, sio mtu, na hili taila
Nilimweleza kabisa zaidi ya mara 5 nimemwambia, na ameisha sema uongo mara 10, anakuja kutoa mahari haonekani, alafu amejaa dharau
hajatokea. Sasa huyu ndo anayemuongoza, anamuongoza mwanao wa kike kukudharau wewe.
tena vibaya sana,
Hata useme naye anaweza akakufyonya, anaweza akakusema chochote.
hawezi kunielewa.
Na mbaya zaidi sasa, huyu boyfriend alimpeleka Manzese.
Ndio, ndio,
Alimpeleka Manzese. Alipompeleka Manzese, akampeleka kwa mama mmoja ana majini maruhani. Yule mama akamtengenezea kombe kwa sababu mwanao alikuwa na shida ya tumbo.
ndio, ni kweli, ni kweli
Kwa hiyo walipokuwa na huyu boyfriend tumbo likambana, akampeleka huyu mama. Alipofika kule akamwambia hivi, mpatie ya kombe lakini mpatie na ya pombe. Kwa hiyo mpatie ya tumbo, mpatie na ya pombe.
baba, ni kweli kabisa hayo maneno nimeshayasikia, nimeshayasikia, ni kweli kabisa.
Nina amani.
Uliyempokea Yesu, imeshangilia, mshukuru Mungu. Maana adui zako watakaposimama kupambana nawe, usiogope, maana una ulinzi kutoka kwa Mungu. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa, maana ninazo nguvu